Wakati sakata la Diamond Platnumz kuachana na Zuchu likiwa linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, leo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz anaonekana. Tunakumbuka lile chapisho ambalo aliweza kulichapisha Zuchu kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana. So leo ni exclusive kabisa, Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ameonekana, na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuonekana hivi leo kwa mara ya kwanza hapa Mlimani City, watu wengi walikuwa wanatamani sana kumuona Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, lakini pia maswali ambayo mashabiki pia kama ambavyo unaona namna ambavyo wamejazana hapa wanatamani kumuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na sisi kama Bongo Touch tuko hapa kuhakikisha kile ambacho maswali na majibu ambayo mlikuwa mnategemea kuyapata kutoka kwa Diamond Platnumz mtayapata hapa, kwa sababu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sio kwamba yeye akifahamu, anakifahamu vizuri kabisa, na ndio maana ametua hapa Mlimani City ili kuweza kuongea na mashabiki zake, na kama unavyoona pia ametua na Rolls Royce yake, lakini pia maswali mengi amekuwa ni kama amethibitisha kuachana na Zuchu kwa sababu hayuko naye, na tumemzoea Diamond Platnumz mara kwa mara akiwa na Zuchu, na wamekuwa wakizunguka sehemu mbalimbali ambazo wamekuwa kwenda kwenye event na vitu kama hivyo.
Vizuri, sawa, mimi naongea, si ndio?
So kile ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri ndio hiki, na moja kati ya vitu ambavyo mimi nimefurahi pia ni namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiyaonyesha maisha yake, na sio msanii ambaye anaficha kile ambacho anacho.
Sio nzuri. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, Diamond Platnumz ameshuka for the first time. Kama unafahamu bana, tayari tulizungumza kuhusiana na swala lake la yeye kuachana Zuchu, lakini pia tunafahamu namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakitamani kufahamu kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Zuchu.
So mashabiki ambao walikuwa hapa bana walikuwa na maswali mengi sana, na kama unavyofahamu msanii hawezi kuwakimbia mashabiki. So mashabiki wamepata majibu ya kile ambacho walikuwa wanatamani kukipata, na sisi kama Bongo Touch tumefurahi zaidi kupata exclusive kabisa.
So tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na yeye kuachana na Zuchu na vitu kama hivyo.
Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo
Baba Levo pia yuko hapa, naye pia ana shauku sana ya kusikia kile ambacho Diamond Platnumz anakizungumza.
pia na mashabiki zake wakitamani kupiga picha.
Lakini pia zimepita siku kadhaa toka Baba Levo azungumze kwamba Zuchu anatakiwa amzalie Diamond Platnumz mtoto.
Kwa hiyo tujaribu kuulizia kuona namna gani tunaweza tukapata picha ya Platnumz
Hicho ndo kitu ambacho Baba Levo alikuwa ameshauri ili Zuchu asiwe anaachana na Diamond Platnumz, kwa sababu anadai Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameshaachana mara nyingi sana.
kwa hivyo maelezo na kijana shabiki anatamani hata angalau jamani, mambo vipi?
So ni kama wakigombana kidogo tu wanaachana, wakigombana kidogo tu wanaachana.
Right? Sio mbaya, tuko hapa kwa ajili ya kukupa update ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ndio.
Lakini kwa hiki ambacho Diamond Platnumz anazungumza na watu leo ni kitu ambacho pia kimewafanya mashabiki wapunguze sasa yale maswali ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Kwamba tunaona matukio kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea hapa
So sisi hapa tunasubiri tu Nasibu Abdul Simba aweze kushuka kwenye gari lake ili tuweze kuzungumza naye kile ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii.
zaidi pia kufurahisha kwamba mahusiano ya Diamond na watu watu wamestart kwa ajili ya kuona hatujui atatuambia nini, lakini pia tunataka majibu yake, atupe majibu ya kile ambacho sisi tuna kuhusiana yupo
Lakini swali letu kubwa zaidi, je, ni kweli ameachana na Zuchu? Hicho ndo ambacho tunatamani kukifahamu, na majibu yake pia yatatufanya sisi tuelewe mwelekeo wa kile ambacho kinaendelea kwenye lebo yake ya WCB, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Zuchu akiachana na Diamond Platnumz muziki wake ndio utaishia hapo, lakini pia kuna wengine wanasema Zuchu anaibeba lebo ya WCB. So hiko pia kitakuwa ni kitu ambacho watu wengi watafurahia kufahamu kama ni kweli lebo inabebwa na Zuchu au Zuchu ndo anabebwa na lebo, au Diamond Platnumz na Zuchu nyota yao imeng'ara kwa sababu wako pamoja, na kama wakiachana basi nyota ya Diamond Platnumz na nyota ya Zuchu zinaweza zikafifia. So hayo ni maswali mbalimbali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, na sisi tuko hapa kukujibu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na Diamond Platnumz ndio huyu sasa anashuka kwenye gari lake, na kiukweli ndicho kitu ambacho mashabiki wengi wanatamani kukiona. Shangwe kama unavyosikia, watu wanafurahi, kelele nyingi, kila mmoja anatamani kuongea na Diamond Platnumz, kila mmoja anatamani kupiga picha na Diamond Platnumz. And of course mchizi kapendeza sana, yani kwenye dressing code tu jamaa huwa anawaka sana. Mmoja kati ya wasanii ambaye huwa wanaonyesha kabisa kwamba sisi mwili wetu ni enga, unajua ile enga ya kutundikia nguo. So ni Diamond Platnumz kwa sababu anapendeza, kila nguo akivaa inamkaa. Mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wana mionekano ya mavazi. Kuna watu huwa wanazungumza kwamba kuna msanii fulani hivi akivaa huwa hapendezi. So Diamond Platnumz kapendeza kama unavyoona, suti yake nzuri, lakini ndani hajavaa chochote, ameachia mbavu vizuri kabisa, vieni vya kutosha, kofia pia imekaa mahali pake, kakiatu fulani hivi kamekaa kama kagoldi fulani hivi. So ni moja kati ya msanii ambaye amewaka sana. Mimi nimependa alivyovaa, amependeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunategemea kuona muonekano huu wa Diamond Platnumz. Ni nini ambacho atatuambia sisi waandishi wa habari hapa kuhusiana na kile ambacho kimetokea? Atatujibu maswali yetu au ndio atatuambia no comment? Baki na mimi hapa kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea.
Fanya chapu receiver, ona receiver.
Ona, receiver taa, washa kila kitu. Kwa navyo wewe. Fanya hivyo chapu mdogo wangu. Sawa, hamna. Sawa. Sawa. Oya, fanya chap chap, taa hamna. Taa. Chap, funga chap chap. Chap chap mdogo wangu, begi vaa mgongoni, begi vaa mgongoni, begi vaa mgongoni. Chapu mwanangu. Receiver kwani unakosa? Mdogo wangu. Hii ndio content ambayo naisubiri mimi kwa hapo. Kwa hiyo ukikosa hiyo receiver wapi? Ngoja mwanangu, ngoja mwanangu. Eh? Nilikuwa naongelea. Sasa sisi vizuri, sawa, mimi naongea, si ndio? Chukua vizuri. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, Diamond Platnumz ndio akafika for the first time. Kama unafahamu bana, tulizungumza kuhusiana na swala lake la yeye kuachana na Zuchu, lakini pia tunafahamu namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakitamani kufahamu kile ambacho kinaendelea kati yake na Zuchu. So tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na yeye kuachana na Zuchu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo sisi tunataka tulizungumzie, na kama unavyoona pia mashabiki wamejitokeza na wanatamani pia na wenyewe wafahamu. For the first time tutazungumza naye hapa na tutazungumza kile ambacho kinaendelea, ndio kama unavyoona kuna magari mawili, ile Rolls Royce ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia na wanatamani pia kuiona ikiwa inatembea mjini hapa na pale, ni moja kati ya kitu poa sana. So tuko hapa kutaka kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni jambo jema kwa sababu yeye mwenyewe yuko hapa na atatuambia majibu ya watu wote ambao amekuwa akihoji kuhusiana na yeye kumdampu Zuchu au Zuchu ndo kumwacha. So ni kitu ambacho watu wengi pia wanatamani kufahamu. So wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia utakuwa wa kwanza zaidi kufahamu kile ambacho kinaendelea leo. So kikubwa ni wewe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini pia kitu kikubwa zaidi ambacho mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumzia ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz na Zuchu wamekuwa wakitumia kiki ya kuachana, na wengi wamekuwa wakilaumu sana na kusema kwamba kwa nini waliachana na vitu kama hivyo. Na kuna vitu vingi sana wanatamani kufahamu kwamba kwa nini, kwa nini. So sisi tutazungumza mengi zaidi pia hapa na tunamsubiri Simba Dude, Platnumz Simba. Hii ndio timu yake. Watu ambao mnatamani kufahamu mengi zaidi, na huu ndio ulinzi wake ambao wamefika nao, wamefika nao hapa, ulinzi msafara wa maana kabisa, na watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kufahamu. Lakini hapa pembeni kabisa pia tunamwona Bilevo Ba fundi na nyumba akiwa na mashabiki zake wakitamani kupiga picha, bodyguard nini, polisi wanatamani kuona namna gani wanaweza wakapata picha na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu poa zaidi, naye ana kinywaji chake. Kwa hiyo mpaka unaona mpaka shabiki anatamani hata angalau basi, jamani na mimi nipige picha, taki sawa, lakini sio mbaya. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa update ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Na kitu kizuri zaidi ni kwamba tunaona watu pia wamejitokeza.
Kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea hapo Mlimani City. Kubwa zaidi ambalo pia linafurahisha ni kwamba mahusiano ya Diamond na Zuchu hayapo, si ndio? Wameachana. Sasa hatujui atatuambia nini, na sisi tunataka majibu yake, atupe majibu ya kile ambacho sisi tuna na ndani ya gari bana yuko peke yake, hayuko na Zuchu. Kwa hiyo hilo ni swala tena lingine la kuhoji, kwa nini ametembea naye, ametembea peke yake? Kwa hiyo msafara wote huu Zuchu hayupo kweli? Basi subiri tuone majibu ya kile ambacho tutakipata hapa, sisi hatumwachi. Kwa hiyo watazamaji, subirini kile ambacho mlikuwa mnatamani kukipata. Bana Simba Diamond Platnumz, na kama unavyoona huo ndio ulinzi wake. Kuna bodyguard namba 1, kuna bodyguard namba 2 huko, namba 3 pale, kwa wote ni walinzi ambao